بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na darasa haya ya fiqh katika kitabu cha Risaalatul Jaamiah. Tumefika katika mambo yanayobatilisha swala. Mwisho tulizungumzia mambo ya aura. Yani miongoni mwa mambo ambayo yanabatilisha swala ni aura kufanya nini? Kufunuka ama kudhihirika kwa aura. Kisha asema shekhe, miongoni mwa mambo ambayo yanabatilisha swala pia wa wuqu'u najasati in lam tulqa halan min ghairi hamlin. Wa wuqu'u najasati, na kutuka kwa najisi, kuingia kwa najisi, kuanguka kwa najisi ama kuja kwa najisi. In lam tulqa halan, ikiwa ile najisi haitotolewa pale pale. Mchukio ya swali kisha ikaja najisi, imma ni damu wala imma ni damu ama ni mdudu ama najisi aina yoyote, matapishi, labda mtoto yeye acheza pale akatapika, wewe waswali, imma sehemu ile ulioweka mikono ama utakaweka viungo ama katika nguo yako au katika mwili, sehemu yoyote ambayo wewe, yani zile sehemu ambazo tulisema lazima ziwe tahir, sio yoyote katika sehemu hizi ikiingia najisi tu, kisha ile najisi ibaki muda, yani siondolewe pale pale. Lau utaiondoa pale pale, lau utairusha pale pale, utaiangusha pale pale, haina neno, kama tutakavyo gusia. Lakini kuna sura najisi inayokusudiwa hapa ni najisi ambayo si yenye kusameheka. Najisi, kuna najisi ambazo zinasameheka, kuna najisi ambazo zinafanya nini? Zinasameheka. Najisi inayosameheka kwenye swala ni kama damu kidogo, ama damu, hata kama damu ni nyingi lakini yako mwenyewe. Yani mfano hapa, mfano huu huku si sana, lakini mtu amekwenda jihadi, maskini kutoka jihadi ana jeraha kubwa, au hata mtu wa kawaida ana jeraha kwenye goti, ameanguka maskini, fanya accident, ana jeraha kwenye kichwa, labda ile jeraha lafanya nini? Latoa damu, ama kwenye mkono amekatika, latoa damu. Ndani ya swala haina neno, hata kama ile damu ni nyingi, hata kama ile damu ni nyingi, ile inasameheka. Tumeelewana? Isipokuwa mfano damu imetoka kwenye kichwa, njia yake ni vipi? Yani kawaida inatiririka hivi, sio? Itatiririka hata haina neno, hata ikiwa nyingi, madamu ile damu ni yako mwenyewe na imeenda ile ile njia ambayo ni ya kawaida, yani haijatolewa ama haujaibeba ukaipeleka, labda damu iko kwenye kichwa, wewe ukaja ukaifuta kaja kwenye mkono. Hilo kuja kwenye mkono sasa hukumu yake kidogo ni tofauti. Hukumu yake kidogo ni nini? Ni tofauti. Iliyokuja kwenye mikono tutakwambia ile damu ikiwa nyingi haisameheki, lakini ikiwa kidogo inasameheka. Na nyingi na kidogo, yani vipi tunajua hii ni nyingi na hii ni kidogo? Maulama watuambia nyingi ile ambayo imezidi wao na coin kama shilingi, sasa hizo shilingi ilikuwa ni dirham ya Kiislamu, inaitwa dirham Islami, dirham ya Kiislamu. Yani sisi mashaikh zetu wakitufundisha walisema kama ile shilingi 5 ya kitambo, nyote wazee mjua ile shilingi 5 ile kubwa lile dala lile, size ile dala, size ile dala na chini yake ile inaitwa ni ndo ile damu ni kidogo, lakini ikiwa ni nyingi, ikiwa ni kubwa, yani ile damu ambayo iko ni kubwa kuliko ile shilingi 5, ile inahesabiwa ni damu nyingi, ni damu nyingi. Tumeelewana? Kwa hiyo damu ikiwa ni nyingi au yani ikiwa ni nyingi inasameheka ikiwa ni yako mwenyewe na imeenda kwa ile ile njia yake ya kawaida. Lakini ikiwa ni damu ya mtu mwingine, wewe swali na mtu kando yako hapa labda ana damu, ile damu ikakufanya nini? Ikakuingia wewe pia. Tutakwambia ikiwa ni nyingi haifanyi nini? Haisameheki. Ikiwa ni nyingi lakini ikiwa ni kidogo inasameheka. Tumeelewana? Ama nyingine ni mtu yuko kwenye swala kisha akafanya kutoboa, alikuwa na kidonda labda, kisha utasema kimefinikika na ile inaitwaje ngozi kidogo hivi, yeye akajikuna kuna mpaka akatoboa ndani ya swala. Tunamwambia angalia, hii damu ikiwa nyingi sasa, ikizidi ikawa ni nyingi usameheki, lakini ikiwa ni kidogo unasamehe.
Manake yeye mwenyewe ndo amefanya nini katika swala, amejitoboa. Kwa hivyo hii ni mfano ama huu ni mfano wa najisi ambayo haifanyi nini? Yaani inasameheka, afa. Huu ni mfano wa najisi inasameheka. Basi najisi hii ni hata ikikumwagikia, ikikuangukia haivunji swala. Mfano wa najisi ambayo haisameheki na labda yatokea sana ni kama nzi amekufa. Nzi akiwa hai si najisi. Nzi amekufa. Nzi jamani, kama masala kidogo. Nzi akiingia kwenye maji hanajisi maji, anasameheka. Kwenye maji nzi anafanya nini? Anasameheka. Na utaona ndoo zetu za maji mara nyingi zina wadudu, wale morongo. Yaani lao tukasema yule mdudu mdogo yeye anajisisha maji, ingekuwa ndoo karibu zote lazima ufinike au utabidi uzimwage tu. Sio? Lakini la, nzi si kitu ambacho, yani nzi kuwa amekufa ama mbu ama si kitu ati kinatokea sana kwenye swala. Kwenye swala mbu hasameheki. Wewe kwenye swala mbu yapo ukamuua, kwa lugha yetu ni kula kwako. Swala imebatilika. Mafahamu? Nzi maskini mfukoni umejisahau, labda umeingia msikitini umeona nzi amekufa. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nzi amekufa ukasema acha bwana mimi nimchukue nitamtupa. Ukachukua mara ukashughulishwa, ukamtia mfukoni ukashughulishwa, ukajisahau. Piga swala yako bana. Kimaliza wamkumbuka yule, swala isihi. Ama wewe umeswali katikati ya swala nzi akakuangukia, pale pale lazima umtoe. Lakini kumtoa hapa sasa kwambia hapa in lam tulqa halan min ghairi hamlin, ikiwa ile najisi imekuangukia kisha ikiwa haitoondolewa pale pale, najisi imeshakuangukia, yule nzi ashakuangukia ambaye amekufa, lakini na mpaka una uhakika nzi amekufa, sio uko katika swala kishaona nzi hapa ama mdudu yote unaweza kushuku yuko hai amekufa, tu sio na wasiwasi. Kama washuku mwangusha hivi, wewe endelea na swala yako, hata baada ya swala hata usimwangalie alikuwa amekufa ama alikuwa wewe, yani haujapewa taklifu hiyo, hujapewa kazi hiyo, hujaambiwa basi nenda kahakikisha alikuwa amekufa ama yuko hai. Lakini ikiwa ni najisi amekufa, una hakika ule nzi, akianguka lazima umtoe pale pale, lakini min ghairi hamlin, bila ya kufanya nini? Bila ya kumbeba, yani bila kumshika hivi ukamtoa. Ukimshika swala imevunjika. Sasa utamtoa vipi? Kama utatingisha ile nguo, ushaona, kama ameanguka kwenye bega, lau utainama kidogo, ama ameanguka kama kwenye kishali hivi, ama kama ni kofia utaisukuma hivi ile kofia uangushe, sawa. Usiogope kuvunja, itwaje, kufanya hivyo ukati bila kofia, manake kuna swala huku yafe. Ikiwa utawacha swala itaharibika. Sasa wewe utakuwa waogopa kutimiza sunna na huku swala imefanya nini? Imeharibika. La. Kwa najisi ikikuangukia, ikikumwagikia, ikiingia, lazima uitoe pale pale. Usipoitoa pale pale, ikiketi tu muda mchache, nakwambia swala imefanya nini? Swala imebatilika. Sawa?
Na ukiwa na kitambara pengine ulikuwa umefutia damu ukakiweka mfukoni.
Ukakiweka mfukoni, damu ikiwa ni kidogo inasameheka. Damu ikiwa ni kidogo inasameheka. Haina neno. Damu ikiwa ni nyingi haisameheki. Sawa, vitone vitone hivi vidogo haina neno, inasameheka. Sawa?
Na
Bismillah.
nimeenda msikitini na swali mpaka na sujudu napata kuna najisi, pengine ni yeye au hadithi pia iko pale hapa.
Ndio. Sasa hufai kunini? Usimguse.
Sigusi.
Usiguse.
Ukisema natoa hivi nasonga mbele.
Usimguse. Ukimgusa ndio hiyo ime nini?
Hii ni najisi sasa.
Ile chenyewe
Ukigusa ile najisi sio?
chenyewe kimekauka
Ndio usiguse ile najisi. Ukigusa aitwaje ime nini? Aitwaje swala ishaharibika.
kama kucha
Na hata kwa kucha.
ukuta pia.
Manake yani wewe kwa namna yoyote la tubashira najasa. Lakini ikishakuangukia sasa, unapewa nafasi ya kuiondoa, lakini hata usisukume hivi kama hivyo, kwa kucha ile ambayo imeanguka hapo kwenye bega, tuseme kwenye nguo, usisukume hivi. Sasa tafuta ndiye ambayo utaitoa bila kuibeba wala kuigusa. Hiyo ndio ishkali ya najisi. Sawa? Wallahu a'lam.
Kwa hivyo najisi ya kuniangukia na sehemu nisitafia nazo haya.
Naam. Usintafia nazo. Ile pale imeanguka pale, sasa ukishindwa kusujudu isipokuwa ni kuigusa ile, itakuwa ni mtihani. Maana ukigusa swala itabatilika.
Itabidi nikatawadhe.
Sikutadha. Haya, hii ni ishkali nyingine. Na wakati wa kuna kuharibu udhu tulizungumza jamani, nilitanabahisha ile. Tulisema mtu akigusa najisi udhu utanguki bwana. Katika mambo yanayotangua udhu manne tu.
Sio yale manne yashike katika madhehebu yetu. Alhamdulillah, hapa kuna usahali. Watu wadhani mara nyingine waseme oh, madhehebu yenu magumu, sijui kugusa mwanamke, sijui nini ndio yatangua udhu. Lakini huku kugusa najisi kwenye madhehebu mengine ni nini? Yavunja udhu. Kwetu alhamdulillah zare. Sasa pale wewe kwenye swala ukigusa ile najisi, tutakwambia swala tu imefanya nini? Imebatulika, waanza mwanzo, lakini si lazima ukafanya nini? Ukatawadha. Sawa. Ama ile najisi ikiwa maji maji, nafikiri ustadhi ameashiria kidogo, ile najisi mara nyingi imekauka, sio? Kama imekauka swala tu itaanza mwanzo, lakini kama iko maji maji utakwambia lazima uoshe tu ile mkono kidogo, ama kama ni itwaje sehemu uliogusia nayo ile najisi. Sawa? Allahu a'lam. Asema shekhe, wayubtiluha sabqu al-imam bi ruknaini fi'liyayn. Haya, hii si sana hii, lakini inayofuatilia inaweza kuja sana. Naam, wapi? Thumma al-i'tidal. Wayubtiluha hapa, wayubtiluha sabqu al-imam, na inabatilisha hiyo swala. Nini tena nyingine inabatilisha swala? Asema sabqul imam ni mtu kumtangulia imamu biruknaini fi'liyaini, kwa nguzo mbili za kivitendo. Fikiri tulipokuwa tuzungumzia nguzo za swala pale mwanzo, tuliashiria nguzo za swala ziko, kuna nguzo za vitendo, kuna nguzo za moyo, kuna nguzo za itwaje, kuna nguzo za vitendo ambao ni vitendo viungo kama kurukuu, kusujudu, kusimama, nguzo za vitendo zile. Kuna nguzo za maneno, Fatiha, tahiyatu, salamu, kumsalia Mtume, takbira. Kisha kuna nguzo za moyo, nia. Kisha kuna nguzo za kimaana ambao ni ule mpangilio. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna nguzo za kimaana ambao ni ule mpangilio wa nini? Wa swala. Hizi ndo aina za nguzo. Sasa hapa nguzo anazozisema shekhe ni kumtangulia imamu kwa nguzo mbili, lakini za kivitendo. Yaani wewe imamu hajarukuu, wewe ukarukuu, imamu bado amesimama, adhuhuri labda, ukarukuu, ukaitadili, ukaanza kwenda kusujudu. Hapa lazima fahamu, kabla ya kueleza tutauliza swali ili tuone, manake nafikiri mara nyingine ile ukiuliza swali baadaye ile inastiki ile maalumati. Mtu akirukuu, imam bado amesimama, mimi nikarukuu, Mwarabu sijibu, Mwarabu yokumbuka. Tulikuwa na wewe manake. Mtu akirukuu na imam bado amesimama, tumemtangulia na nguzo ngapi sasa? Mwarabu asemaje? Moja. Ala, Mwarabu umesahau. Nilisema ukirukuu na imamu bado amesimama, hujamtangulia bado na nguzo moja, umemtangulia na baadhi ya nguzo. Manake bado wewe uko kwenye kurukuu, hujamaliza kufanya nini? Lakini ukiitadili, ukirudi umesimama, sasa umemtangulia kwa kurukuu, ile ni nguzo. Sijui kama tumeelewana. Kisha ukianza kutoka kwenye itidali, waanza kwenda kufanya nini? Kusujudu, si ushamaliza itidali. Kwa hivyo sasa wewe umemaliza rukuu na umemaliza nini? Imamu bado hajarukuu wala hajafanya nini? Pale ndo umemtangulia kwa nguzo ngapi sasa? Tumeelewana. Kwa hivyo kumtangulia kwa nguzo mbili sio kuwa ati maamuma yuko kwenye itidali na imamu bado amesimama ati tumwambia ushamtangulia imamu kwa nguzo mbili. Mwambia pale wewe umemtangulia kwa nguzo ngapi? Kwa nguzo moja. Lakini hii haitokei sana, lakini kivovote kumtangulia imamu hata kwa hiyo baadhi ya nguzo ambayo tumesema ati wewe umerukuu na imamu bado amefanya nini? Amesimama. Yani kwa baadhi ya maulama ndani ya madhehebu yetu kwamba ni makruhu, lakini kuna wengine kwamba ni haramu. Na kuna hadithi ya kutisha sana. Kuna hadithi ya kutisha sana kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuashiria kwa yule ambaye yumtangulia imamu, Mwenyezi Mungu atamgeuza uso wake punda. Hatari jamani. Na ndio maana baadhi ya maulama wakasema kutangulia hata kama ni kwa baadhi ya nguzo ni haramu, ingawa haivunji swala. Kuvunja swala ni mpaka umtangulie kwa nguzo ngapi? Kwa nguzo mbili. Tumeelewana? Lakini hii haitokei sana, kwa hivyo hata hatutaki kuketi sana hapo. Sawa. Ama ikiwa atamtangulia kwa Fatiha, labda imamu amesoma Allahu akbar, akaanza kusoma ile dua al-istiftah, Allahu akbar kabira alhamdulillah kathira. Maamuma maskini labda dua haijui, yeye akaanza nani? Fatiha, ana haraka maskini, haina neno. Tuambia amefanya makruh. Ile ni makruh, haina, yani maulama wamekubaliana ile ni makruh, lakini asirukuu. Kuwa amemtangulia kwa nguzo ya maneno, ile ni makruh wala haina nini? Haina shida. Haya. Na pia kule kutangulia kwa nguzo mbili ambako kuna haribu swala ni ikiwa mtu amefanya kwa kusudi. Lau mtu amejisahau, maana mara nyingine jamani, kwenye swala ndio huwa fikra nyingi zaje. Labda imamu amerefusha kweli kwenye adhuhuri ile raka ya kwanza, labda amerefusha. Maskini mtu akajisahau. Unajua ikiwa imamu amenyamaza, watu wamenyamaza, mara nyingine waweza kutoka timing, yani ukafikiri waswali peke yako, mara umeruku, mara umeitadili.
Kitadili ndo washtuka, ewe hao wote tulikuwa bana niko kwenye jamaa, ndo washtukizia kwa niko kwenye jamaa. Nakwambia haina neno. Ile ule rukuu na ule itidali haisabiki, rudi. Wala upate dhambi, wala swala haijafanya nini? Haijabatulika. Wala swala haijabatulika. Sawa?
Nauliza, ukamtangulia imamu kwa makaa
Sehemu. Vizuri. Kumtangulia imamu kwenye sehemu yabatilisha swala. Kumtangulia imamu kwenye sehemu mahali pa kuswalia yani yabatilisha swala. Na hii mara nyingi yatokea wapi? Wallahi nitamuuliza swali ustadhi haya. Mara nyingi hii yatokea, mara nyingine utapata nde swala za Ijumaa watu wengine huswali wapi?
swala za Jumaa sana,
Nje. Sasa imamu aswali hapa, sawa? Mara nyingine hususan ikiwa mahali ni maftuh, utapata wengine wataswali ona hapa mbele ya ukuta, yani hapa mbele ya ukuta. Mara nyingine hao wamemtangulia nani? Manake kule labda ni mbali ama hakuna nafasi kule nyuma. Hao wamemtangulia imamu, swala haiswihi. Swala jamani haiswihi. Sawa? Hapa mimi nilikuwa nataka kuuliza manake sasa je, hapa nje hapa upande wa kulia ukiwa umeelekea kibla ni msikiti? Ni msikiti. Ah, sawa. Yaani imekuwa wakfu ya msikiti. Ah, marhaba.
sababu laini pia zimeweka
Zimeenda paka pale. Ah, sawa basi. Manake pale mtu kuswali pale, angalia yani ikiwa tuswali jamaa, mtu kuswali hapa mbele, unaona huu mlango si uko hapa? Mtu kuswali kwa hapa mbele, ingekuwa pale si msikiti haiswihi. Tumeelewana? Yani, masharti ya jamaa ni kuwa sisi tunaoswali nyuma ya imamu iwe twaweza, ikiwa tuko msikitini, sharti ni moja tu, iwe kuna njia waweza kufikia imamu. Wao wenyewe maulama mpaka kwenye vitabu wataja hata lau ataswali ndani ya kisima, ndani ya msikiti haina neno. Manake yani aweza kupanda mfikie nani? Imamu. Kwa hivyo kwa namna yote aweza kumfikia imamu, marhaba. Lakini ikiwa ni mmoja yuko ndani ya msikiti, mwingine yuko nje ya msikiti, ama nyote mko nje ya msikiti, basi lazima iwe waweza kumfikia imamu bila kuupa mgongo kibla. Tumeelewana?
zunguka
Isiwe manake sasa mtu ambaye ameswali pale nje, simuona pale nje kwa mbele pale, akitaka kuja kwa imamu atafanyaje? Lazima afanye nini? Lazima yani akiwa matembezi ya kawaida lazima ageuke, sio? Lazima ageuke. Tumwambia yule haisihi ile swala. Ingekuwa pale si msikiti, lakini madamu ni msikiti alhamdulillah khair. Tumeelewana? Bismillah. Allah yu'in.
Kama hiyo ya Ijumaa hiyo waswali, lakini sasa mfano kuna nyumba za ghorofa huko nje.
Naam, naam.
Lakini sasa hiyo ilitokea kwa sababu mtu kuchelewa kushikwa na askari kwa sababu hawana kitambulisho. Lakini sasa yeye ataswali jamaa hiyo hiyo, lakini yaswali nje kwa nyumba ya ghorofa kumfuata imamu.
Sisi sharti letu ni kuwa masharti ya kufuata imamu kwenye jamaa ni kuwa waweza kumfikia bila, ikiwa uko nje ya msikiti uweze kumfikia yule imamu bila kuupa mgongo nini qibla. Na pili, usiwe mbali sana na ile safu ya mwisho, yani mbali takriban wanasema dhiraa 300. Dhiraa 300.
sio mbali vipi, sio mbali na siku ya mwisho.
Naam? Yani iwe distance baina yako na ile safu ya mwisho ni chini ya dhiraa 300 ambayo ni kama mita 138 takriban. Hiyo ndo swala iswihi, lakini upate thawabu za jamaa. Yani thawabu za jamaa, sunna ya jamaa ni uwe wewe na ile safu ya mbele ni dhiraa 3 au chi au akal.
Sasa watu ni wengi, sisi tuko wengi, wewe umesema safu ya mwisho sijui, alafu baada ya hapo tuko wengi wengine mpaka huko safu
Ha? Ha. Sizo zote ni safu nzuri. Haina ndio sasa safu ya mwisho yani. Ya nyuma kabisa, si ya kwanza. Ama mmesema vipi?
ya mwisho sisi tuko ndani na hiyo
Sijakuelewa mwana.
Zile za nyuma safu bado.
ni safu.
Ile ya mwisho ndio inahesabiwa ile.
Sasa ya mwisho yake.
Yaani mfano safu za hapa sio? Zaja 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 mpaka pale. Sisi tunakwambia wewe unayeswali nje iwe masafa baina yako na hii safu ya hapa ya mwisho isiwe zaidi ya mita 140 tuseme.
Mimi nina swali nje kule nina wenzangu pia tuko kwenye swafu sisi.
Na safu zaendelea pale haina neno. Waende mpaka kilomita 500. Ndio kasema sasa, yani twasema yule ambaye ataswali mbali kama anavyosema. Yule ambaye ataswali mbali peke yake maskini. Peke yake tuambie kalia. Ikiwa masafa ni haya ambayo tumeyataja, basi jamaa na Ijumaa imefanya nini? Imeswihi. Lakini huna thawabu za jamaa. Sasa yani Lakini haya marhaba, bora Juma isihi kwanza, sio maana lengo kwanza ni ile swala isihi kwanza, kisha sasa ile mambo ya sunna na thawabu ile ni ya zaidi. Tumeelewana? Yale mambo haya ni mengi kidogo.
Ndio pale karibu na msikiti.
Karibu na msikiti, lakini useme msikiti mfano uko hapo Total hapo. Watu wako hapo.
Haina neno, yeye yaweza kufika kule bila kuelekea, bila kuupa mgongo kibla.
Bila kuzunguka kibla.
Haina neno. Total, lakini sijui kama ni karibu hapo, lakini bora distance.
Ni hatua. Ndio hiyo bwana nauliza, maana ishatokea hiyo.
Kutoka total.
Msikiti.
Sijui, lakini swafu ya mwisho iko ngapi?
Ndio sasa ilikuwa ndio hapo nakwambia kuchelea maaskari.
Ile sasa yani wamaanisha kwa dharura.
Kuna kitambulisho na nini?
Kwa hiyo wasikiza sauti tu kwa
Sauti unajua Ijumaa za siku.
Ijumaa ndio. Lakini maanisha si mbali, kama sauti wasikia takriban inamaanisha ni kuwa yani ni sehemu.
Kawaida
Allahu a'lam. Sawa, asema wayubtuluha sabqu al-imam bi ruknaini fi'liyaini. Kisha asema wakadha takhallufu, na vile vile kuchelewa. Wakadha takhallufu bihima, kuchelewa kwa hizo nguzo mbili, bighairi udhrin, bila udhuru. Yani wewe uchelewe, umesimama, mama amerukuu, wewe bado umesimama tu. Akaitadili, bado umesimama. Akirukuu amekupita kwa nguzo ngapi? Baadhi ya bado haijafika moja. Akiitadili sasa, amekupita na nguzo moja. Akianza kurukuu amekupita na ngapi? Akianza kusujudu, afwan. Akianza kusujudu sasa amekupita na ngapi? Manake ni rukuu na itidali, sio? Sasa ile akianza tu kusujudu na wewe bado umesimama bila udhuru wowote, swala imebatilika. Na hii inaweza kutokea taban ikiwa ni kusudi, ikiwa amesahau anasameheka. Ikiwa nini? Kwa kusudi. Haya, udhuru ambao hapa inakusudiwa ni kama huo kujisahau. Udhuru mwingine kama mtu maskini yeye husoma Fatiha pole pole. Na kuna watu hawajali na Fatiha. Haya, Fatiha ni lazima jamani. Fatiha ni lazima kwa madhehebu matatu. Ukiswali bila Fatiha swala haimo. Fatiha lazima uisome. Sasa mfano imamu mashallah, yeye wanasemaje ustadi? Kama SGR yani. Fasta kweli mzee. Express. Tena hizi swala za itwaje? Za siri. Ustadh Muhammad alikisema mtu aweza kuswalisha magharibi, sijui dakika ngapi, maana anataka kukughania. Lakini ile ya dhuhuri asema wewe za kuja pale wavua viatu, wavua viatu, yeye ameanza swala na usidiriki swala, maana umevua viatu umekwenda kutawadha chuma, ukifika pale chuma atoa salamu. Ni vipi bwana? Ambapo dhuhuri yafa kuwa ndefu kuliko magharibi jamani. Asli ni kwa dhuhuri yafa kuwa ndefu kuliko magharibi. Lakini subhanallah. Almuhim bas imamu mashallah express. Ile akianza Allahu bismillah alhamdulillah. Na huku ile maamuma maskini ni msomaji wa pole pole, lakini si mtu wa wasiwasi eh. Yeye ni mtu maskini asoma Fatiha pole pole. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil. Bas yule mtu anamwambia haina neno bwana. Imamu akirukuu usirukuu kama hujamaliza Fatiha. Usirukuu kama hujamaliza Fatiha. Akiitadili usirukuu, usiogope. Akisujudu usiogope, usiseme bwana lakini tumeambiwa ataniwacha bwana, akitangulia kwa nguzo mbili, ambia ngoja, haina neno. Wewe una nini? Una udhuru. Haya, akisujudu haina neno. Akiketi itwaje ile baina ya sijida mbili, haina neno. Mwate, wewe endelea na Fatiha yako, bora umalize Fatiha yako. Akisujudu endelea na Fatiha yako. Na Fatiha hiyo hata mimi sielewi.
Fatiha ina mpaka
Fatiha hiyo lakini wewe atakuwa Fatiha kali.
Fatiha ina yake iishi.
Akbar. Akiinuka tu kutoka kwenye sija sasa tukwambia sasa huna bahati. Manake amekupita sasa kwa nguzo tatu ndefu. Hapa atakuwa amekupita kwa nguzo tatu ndefu. Kusema nguzo tatu ndefu tumaanisha kurukuu. Kuitadili ile sami Allahu liman hamida haihesabiwi, ile ni nguzo fupi. Kusujudu sijda ya kwanza na kuketi baina tashahudi haihesabiwi, ile ni nguzo fupi. Kisha sijda ya pili. Sasa akiinuka pale tutakwambia haya, una khiari moja ya mambo mawili. Ujue kwanza wewe ile raka yani haihesabiwi, imekwenda na maji. Ehe, utafanyaje? Mfuate yule imamu pale alipo. Ikiwa ataketi utaketi naye, ikiwa atarudi atasimama utasimama, ndio utamfuata kwa nia. Lakini ile raka haihesabiwi. Ama una khiari unuie kwa swali peke yako. Unuie kwa bana, mimi na khalifu imamu. Ya akhi, yenda mbio na mimi mwenyewe ndo huyo. Unajua kwa mtu maskini kigugumizi, ustadhi kweli Fatiha kama Bakar, lakini mtu kigugumizi mara nyingine we tena ipatikane ni herufi ambazo zakaririka sana kwenye Fatiha, utaona hata hendi maskini. Sasa mtu kama yule ndio hivyo.
Atasameheka. Tumeelewana? Naam.
Na akirukuu bila kuimaliza.
Swala hakuna. Akifanya kusudi swala hakuna. Akifanya kwa kusahau tutamwambia raka imekwenda na maji, haina neno, swala iko sawa sawa vile vile. Lakini lazima ufuate. Tulizungumza katika madarasa yaliyopita tofauti baina ya maamuma na imamu katika kusahau. Darasa iliyopita au ile nyingine nafikiri. Nakumbuka? Kusema maamuma akisahau ni hivi na hivi na hivi, akisahau nguzo akarukuu na hajasoma Fatiha, tunaambia lazima umfuate imamu uendelee. Lazima umfuate imamu uendelee. Kisha utafanyaje? Utaongeza raka baadaye, sio? Naam. Sawa.
Swali la pili, turudi nyuma kidogo hapa kwa maamuma, awe lazima kuwe na mlango ambao anaweza kufikia imamu, kama hivi msikiti wetu hapo kwa wanawake na kwa
Imam. Naam. Hapo kwa wanawake ishkali ni hiyo. Yani ndio pale mimi nikamuuliza sasa, je, hapa ni msikiti? Shona, je, hapa ni msikiti? Kwa itaje ustadh, yani hii yote itakuwa ni wakfu ya msikiti? Kama hii yote ni wakfu ya msikiti haina neno. Kwa sababu gani? Pale wao ngazi kushuka pale ni wakfu ya msikiti, yani yahesabiwa ni msikiti. Ile ni wakfu, haina neno. Nikakwambia hata mtu atakayeswali kwenye kisima madamu ni ndani ya msikiti haina neno. Madamu ni ndani ya msikiti haina neno. Sawa. Lakini kivyovyote aula kwa wanawake ama madada zetu na mama zetu, aula kwa namna yoyote, hata msikiti wa Bwana Mtume aula ni waswali nyumbani. Yani tutaje Bwana Mtume asemaje, mwanamke kuswali kwenye nyumba yake kama sitting room ni aula kuliko msikitini, bali kuswali chumbani ni thawabu kuliko kuswali pale sitting room tu. Maana sitting room mtu aweza kuingia mgeni, lakini chumbani mtu aingie mpaka, yani angalia, mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametofautisha baina haya. Na sisi upigania bidaa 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 bidaa. Hii ilikuwa hakuna kitambo. Hii wakati Bwana Mtume hakuna ati wanawake wekewa musalla kando. Ilikuwa kama kweli tunataka sisi sunna sunna sunna, bidaa zote ni mbaya. Walikuwa wakiswali wanaume, wanawake waswali wapi? Nyuma pale pale. Lakini la, madamu ni jambo ni kheri limekuja likaweka wale wanawake mbali na wanaume, sisi hatukatai bana, madamu ni kheri. Lakinahu khair, kama alivyosema Saidina Abubakar, mwambie Saidina Umar wakati mambo ya kuitwaje kujumuisha mswafu, lakinahu khair, madamu ni kheri marhaba. Lakini haya tukizua sisi yafaa, wakizua wengine bid'a. Ndio mizani sio kullu bid'atin dalala. Maana kama kullu bid'atin dalala ingekuwa tabu. Wallahu a'lam. Asema shekhe, wakadha takhallufu bihima bighairi udhrin, na pia kuche.
Kwa hivyo sasa hapo tu inamaanisha ghorofa mtu hawezi kupata imamu kutoka ghorofa.
Naam, wallahi. Msikiti sawa.
Msikiti uko na ghorofa uko hapo juu ghorofa ya tano msikiti tu.
Naam. Naam.
Kwa imamu ule hawezi kupata.
Aweza. Kama yuweza kufika tu, kuna ngazi ndani ya msikiti. Haina neno, marhaba. Manake yuweza kufikia imamu.
Maana haram na pia ni hivyo hivyo jua.
Haina neno.
Maka yenyewe ni hiyo ghorofa nne na chini.
Manake yuweza kumfikia yule imamu, la basi. Tumeelewa? Ndio tukasema ile ibara, yani hii ibara waweza kupata kwenye vitabu ambayo lau hata yeye, yani hata lau salla fi bi'rin fil masjid. Hata lau atasali ndani ya kisima ndani ya msikiti, haina neno. Manake yuweza kumfikia imamu, marhaba. Hilo ndio tunalolitaka. Tamam. Naam. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hai. Asema shekhe, wala tasihu salatu khalfa kafirin. Na haisihi swala mtu akiswali nyuma ya kafiri. Hata kama kafiri ambaye amefichika. Yani kufichika ni vipi? Ameficha ule ukafiri wake, waliyadhu billah. Kisha baadaye akaja kadhihiri. Tena hii imetokea pale Masri. Hata mtu ambaye labda yafahamu Kiarabu aweza kutafuta kwenye YouTube, wallahi yasikitisha. Yani mtu amehojiwa, kijana amehifadhi Qur'ani, amertadi ya kartadi, akawafuata kwenye msikiti akamwambia, bwana angalia, mimi waliyadhu billah si nini? Si Muislamu tena. Wenye msikiti wamekosa mtu wa kuswalisha. Ya akhi, hii ni nchi Masri jamani, si nchi Kenya. Tuseme kule ni nchi ya Kiarabu Masri. Yule mtu akamwambia mwenye msikiti wa komiti hiyo akamwambia, bwana hatuna mtu mwingine, si uendelee kuswalisha mpaka tupate mtu sijui. Huyo ni kijana yuwazungumza yeye mwenyewe. Asema mimi nikaswalisha miaka miwili. Baada hapo nikaswalisha miaka miwili, khutba natoa mimi. Mimi sijui madhehebu mengine, madhehebu yetu swala zile zote lazima zilipwe, watake wasitake, swala zote zile lazima zilipwe. Ndio akwambia hapa shekhe, wala tasihu salatu khalfa kafirin, na haisihi swala nyuma ya kafiri yoyote aliyoswali nyuma yule mtu, swala zote lazima zilipe. Kuna machezo.
Vipi yani usijue mtu kwa ni kafiri? Ukafiri na Uislamu ni jambo ambalo linafanya nini? Liko wazi. Na hapa akisema kafiri ndo mushrik ni hayo hayo. Mtu ni mshirikina ni hayo hayo. Hatuswali nyuma yake. Na ndo pale yani mambo ya kutekesha tekesha. Utasikia baadhi ya watu wakwambia tutaje ati Barzanji, kwenye Barzanji kuna nini ustadh? Kuna shirki. Jamani, yule mtunzi wa Barzanji ni muhaddith. Sawa, alikuwa mfahamu uzuri, alikuwa akiswalisha Madina. Sio mtu ametoka mtaani ametutungia Barzanji, manake watu hudhani wallahi sasa mvitekesho. Mtu atakwambia hao soma soma vitu hawana elimu kabisa. Jamani, ile kuitunga tayari ataka elimu. Kuitunga tu ile ukiwa mtu kweli yafahamu Kiarabu, ukisoma utajua hapa bwana kuna elimu kali. Hata ukampa mtu ambaye amesoma Mwarabu, yani ukanipa mimi kama kile kitabu kinaambia hebu sherehesha, mambo mengi siyajui. Maneno mengi pale ni magumu. Yani ule mpangilio ni mpangilio wa msomi. Sasa sio msomi tu, ni mtu ambaye elimu ya hadithi mpaka kitu yeye ni muhaddith. Maana yake muhaddith yani amehifadhi hadithi nyingi. Juu ya hayo yote alikuwa akiswalisha Madina. Barzanji alikuwa akisoma Madina. Sasa nyinyi fikirieni ile miaka yote aliyokuwa akiswalisha pale, zile swala hazifanyi nini? Ndio maana ndio mantiki yao, ndio natija yao. Yani kuwa hawa ambao si ilikuwa nyinyi mwaita Waislamu si nini? Si Waislamu, tuwaueni. Manake ndio mantiki yao, tuwaueni manake si Waislamu, wamertadi, manake ndio mantiki yao. Almuhim, haya hawataki kuweka wazi, lakini ukiwafunga kabisa itabidi wakubali, ima wakubali wamekosea. Ah bwana wamekosea, ni khilafu tu, khilafu bidaa na nini. Hawezi kukubali hayo, kukubali hayo hoja zao zote, na utasema ile riziki yao yote ile ambayo ilikuwa yaja itavundika. Billah. Almuhim, kwa hiyo swala nyuma ya kafiri haiswihi mutlaqan, kwa namna yoyote. Swala nyuma ya kafiri haifanyi nini? Haiswihi. Sema wamra'atin wal khuntha, ay wa khuntha afwan. Na pia nyuma ya mwanamke, mwanamume kuswali nyuma ya mwanamke swala haifanyi nini? Haiswihi. Na mtu kuswali nyuma ya khuntha. Khuntha jamani, kwa vitabu si matusi eh? Sio khuntha kwetu ni neno ambalo yani halipendezi. La, khuntha hapa mpendeleo ni mtu mwenye ala mbili na hajulikani yeye ni mwanamume au ni mwanamke. Ni nadra kutokea, lakini uwezekano. Na mara nyingine mtoto mdogo aweza kuwa dhaniwa labda ni mwanamume, mara akishakuwa mkubwa akipata ile hedhi ndio inajulikana kuwa huyu alikuwa kihakika nani? Ni mwanamke. Kwa hivyo khuntha yule ambaye bado haijajulikana. Ama mtu ikishajulikana kabisa. Tena siku hizi kuna hao operation, kama tuseme mtu ana ala mbili ya kiume na ya kike, na labda ya kiume ndio inayofanya kazi, basi ile ya kike inafanya nini? Inafungwa, kazi yake imekwisha. Kwa hiyo ma operation haina neno. Na yani inafanywa operation inazibwa, sijui kama hivyo. Bas ile haina haitaje, haina neno. Yule mtu ataendelea ku la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Yeye mwanamume haitwi tena khuntha. Hata akiitwa khuntha, yani ni khuntha tu majaza, yani ni khuntha ambaye hali yake inafanya nini? Inajulikana, yani mwanamume. Kwa hivyo yule inasihi. Khuntha iliyokusudiwa hapa ni yule mtu ambaye bado hatuna uhakika naye. Sawa, yani huyu ni hivi na huyo pia hafai kuoa wala kuolewa. Lakini hatari jamani. Ataoa vipi ama ataolewa vipi? Una uhakika yeye atakuwa mume ama atakuwa mke, utasemaje? Yaani yeye ni zawajtuka ama yeye ndo ameozeshwa? Yaani yeye ndo ameolewa, haiwezekani sio? Hata kusoma kwenye vitabu yani mambo ya nikaha, katika masharti ya mume an yakuna dhakaran yaqinan, awe yeye ni mwanamume kwa yaqini, na ka zauja, yani mwanamke, min shuruti zauja an takuna imraa yaqinan, awe ni mwanamke kwa yaqini. Sio mateso jamani. Manake ikiwa ni khuntha haitosihi ndoa, manake huna uhakika. Tumeelewana? Kuna mambo ambayo yanabatilisha, yeye hajayataja shekhe, kama kuongeza nguzo kwa makusudi. Tumeswali mfano raka tatu magharibi, swali raka tatu maliza, sasa wacha niongeze raka moja kwa ihtiyati, haiswihi. Mimi najua mmeswali tatu, lakini ati naongeza moja ihtiyati, akiba hakuna, swala haiswihi. Akiongeza kusudi swala imebatilika. Akiongeza kusudi swala imefanya nini? Ama kwa kusahau ina neno.
Nianze tena sasa, nianze tena.
Naam. Akiongeza kusudi naomba swala imebatilika, unaanza tena swala upya. Lakini akisahau, nafikiri tulieleza, leo ataongeza haraka akasahau, tunaomba pale pale rudi zako. Kikumbuka unarudi pale pale unafanya swali. Allahu a'la wa a'lam. Inshallah katika darasa tutakayokuja sasa tutazungumzia masala ya Ijumaa. Tutaingia kwenye Ijumaa. Ijumaa.
Na mambo ya aitwaje, baada yake itakuwa mambo ya janaza inshallah. Mungu akutupa uhai na uzima, tutaendelea. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.